Fullshangwe TV, habari zaidi.
Katika kipindi hiki cha mwaka mmoja chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia, tumejionea kuwepo kwa mwenendo mzuri wa ukuaji chanya wa uchumi wa nchi yetu ambao kutokana na taarifa za kitaalamu umechangiwa na kuwepo kwa ongezeko la uwekezaji mathalani katika miradi ya kimkakati kwenye miundombinu ya nishati ya umeme, maji, afya, elimu, ujenzi wa barabara, reli na viwanja vya ndege. Aidha, uzalishaji wa madini hususani ya dhahabu, vito pamoja na makaa ya mawe na mazao ya kilimo ambao umeongezeka kwa kiwango kikubwa. Katika kipindi hicho kumekuwa na ukuaji wa kiwango kikubwa katika sekta ya madini, vito na mawe kwa asilimia 10.9, habari na mawasiliano asilimia 10.2, huduma za kijamii asilimia 9.8, umeme asilimia 9.7 na maji asilimia 7.0. Ukuaji chanya wa uchumi umeleta matokeo ya wazi yanayoonekana, mathalan kuongezeka kwa mzunguko wa fedha ukwasi kwa wastani wa asilimia 9.3 kutoka asilimia 4.8 iliyokuwepo mwaka wa fedha wakati anakabidhiwa dhamana hiyo mwaka jana mwezi wa tatu. Hii imesababishwa na kuongezeka kwa mikopo kwa sekta binafsi, msisitizo wa kuhakiki na kulipa malimbikizo ya madeni ya wakandarasi, wazabuni, watumishi na hata wastaafu. Jambo lingine linaloonekana wazi kutokana na ukuaji chanya huo wa uchumi ni kuongezeka kwa mikopo kwa sekta binafsi kutoka asilimia 3.1 hadi kufikia asilimia 10. Hili nalo limesababishwa na kuwepo kwa fursa mbalimbali katika shughuli za kiuchumi ambazo tumeziona katika kipindi hiki cha mwaka mmoja wa Rais Samia Suluhu Hassan akiwa madarakani. Kwa nafasi zake zote, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa ni mfariji mkuu wa taifa katika kipindi kuanzia kuondokewa na rais wa awamu ya tano mpaka sasa. Wenzetu wazungu wanasema comforter in chief. Na huu ndio ulikuwa moja ya wajibu wa kwanza kabisa ambao Mheshimiwa Rais Samia aliutekeleza baada ya hali ambayo taifa ilipitia kutokana na msiba wa hayati John Pombe Magufuli, ambapo Mheshimiwa Rais alilidhihirishia jukumu hilo kwa kuonesha uongozi imara, madhubuti na kufanya mambo kwa ujasiri na umahiri mkubwa kwenye wakati ambao dunia nzima ilikuwa inatuangalia namna tutakavyosimama na kusonga mbele. Akaitekeleza kwa vitendo kauli mbiu aliyoiasisi mara baada ya kuapishwa na kushika jukumu hilo ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Katika muktadha huo wa nafasi ya mfariji mkuu wa taifa, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amekuwa mstari wa mbele kuwaonya na kuwatahadharisha Watanzania juu ya jambo lolote linaloweza kuwa na athari hasi kwa maendeleo ya nchi yetu na ustawi wa mtu mmoja mmoja, mfano ukame, njaa, magonjwa na maneno yenye chokochoko zenye nia ovu ndani ya taifa letu.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.